Aviator. Rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.
Salama.
Salama kabisa.
Naona upo kuchangia damu.
Yes, nipo kuchangia damu salama. Sio damu tu, damu salama.
Ah, ni damu salama.
Yes.
Tuambie msukumo wako, kilichokusukuma mpaka ukona yes unahitaji kuja hapa kuchangia damu ili wasaidie wale ambao watakuwa na uhitaji.
Kwanza uchangaji, I mean, kusaidia watu ambao damu salama ni kwamba wagonjwa ni wetu wote wa Tanzania. Inaweza kawa dada yangu, inaweza kawa mimi mwenyewe nikaja kuchangiwa, inawezekana ikawa mtu yoyote pia. Watu ambao watoka mikoa na kuja huku hawana ndugu yoyote. So hii damu salama kwa kila Mtanzania ambaye anahusika hapa atapata damu. Na maana tumeamua kufanya hii ili kwa sababu kila Mtanzania atapata huduma yetu sisi.
Baada ya kufika hapa Muhimbili umeponaje lakini huduma zake nini?
Kwa kweli wana huduma nzuri sana. Kweli ni hii ndio kutusia Muhimbili. Ni kweli kusikia kwamba Muhimbili ni hospitali rufaa, ni kweli huduma nzuri, ina huduma nzuri sana, ina mapokezi mazuri, ina kila kitu ambacho kina deserve kuitwa Muhimbili Hospital.
Unazungumza nini na mashabiki wengine wa Young Africans kuelekea kwenye wiki hii ya wananchi?
Kwanza nijitambulisha, naitwa Umi Dharani Kiaze, sisi ni Yanga Friend Forever. Sio na Yanga tu, ni wana Yanga Friend Forever, ni tawi la Yanga Friend Forever liko Magomeni. Mimi ni kiongozi wa nidhamu. Kwanza first of all tuliamua kuchagua si wiki ya mwananchi kuja hospitali ya kuchangia damu kwa sababu kila Mtanzania ambaye ni mwananchi, ambaye ni mwananchi, ambaye sio mwananchi, lakini damu inahusika na kila mtu, yani uwe Mtanzania, uwe mwananchi, uwe mwana Simba, uwe si Namungo, uwe ni Azam, lazima ukija hospitali hatajua ni timu gani. Damu yangu mimi itakusaidia wewe. So I wish kila wiki ya mwananchi matawi mengine nao pia wachangie damu hivyo.
Bwana, naona daktari yuko hapa anakuhudumia.
Yes, huyu daktari jamani, ni daktari.
Daktari, heshima yako.
Yes.
Salama tu za kazi.
Namshukuru Mungu. Vipi kazi?
Namshukuru Mungu, kazi sio mbaya. Tunashukuru leo wananchi wamekuja.
Wananchi wamekuja hapa, Young Africans wamekuja hapa.
Kwa kweli tumefurahi mno kwa sababu kweli tulikuwa tuna upungufu wa damu. Sasa kupitia wananchi tunajua wagonjwa wetu watakwenda kupata faida.
Zungumza na watu ambao wanaona wanaogopa kuja kuchangia damu.
Aho, mimi napenda kuwatia moyo watu ambao wanahitaji kuja kuchangia damu lakini wanaogopa, wasiogope. Kwanza kuchangia damu afya yako inazidi kuimarika zaidi, kwa hiyo usiogope. Waje hapa tutawashauri na watapata faida na hasara pia, lakini hasara ni ndogo, pia wataweza kuchangia damu.
Mwitikio wa watu wa Yanga umeonaje baada ya kufika hapa?
Ni mzuri sana. Ni mzuri sana. Ni mzuri sana. Kama sasa hivi tuna kikundi hiki cha Yanga Friend Forever, wameitikia wengi mno. Yaani hapo nje pamejaa, pamefurika.
Umi unasema lazima tuziweke sawa, waliokuja kuchangia damu ni Yanga Friends Forever.
Yani kwamba event hii ni ya wana Yanga Friend Forever. Lakini tumewakaribisha watu ambao wengine walikuwa na uhitaji wa kuchangia damu. So tumepata ambao reserved ambao wamekuja pia kuchangia damu kwenye tawi letu.
Daktari, neno lako la mwisho.
Mimi napenda kuwashauri watu waje kuchangia damu, wasiogope, maanake watu wanasema ukichangia damu ni kama vile utapata maradhi mengine ya kudumu, lakini sio. Waje kuchangia damu watapata faida na watapata thawabu pia.
Mimi nataka nikuulize swali la utani kidogo.
Karibu.
Wewe ni shabiki wa timu gani? Simba, Yanga?
Mimi Azam.
Wewe itakuwa mwananchi wewe. Ile tabasamu hilo la wananchi.
Kwa vile mume wangu mwananchi basi na mimi mwananchi.